Karibu mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, tunazo taarifa hii ambayo imetupata, tumeipata kutoka vyanzo vyetu, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wametoa tamko kali kuhusiana na mechi yao kuahirishwa dhidi ya Young Africans. Lakini Simba wanazo pointi ambazo wameweza kuziainisha, na katika hizo pointi wametoa mapendekezo kwamba wana deserve kupewa pointi 3 na magoli 2, na ati Yanga wanapaswa kushushwa madaraja 2 kwa sababu tu wamegomea mechi, na wanaamini kwamba zipo kanuni ambazo zinawataka kwamba TFF wanaoshikilia mamlaka ya soka nchini Tanzania kushusha Yanga kwa sababu imekiuka maelekezo ya serikali na imeweza kuondoka kabla wakati wa mechi, kwa hiyo mechi hawajacheza. Sasa sisi tunakusomea taarifa hii kutoka idara ya habari ya klabu ya soka ya Simba. Tamko kwa umma. Klabu ya Simba inapenda kutoa tamko kuhusu kuahirishwa kwa mchezo wake dhidi ya Young Africans uliopaswa kuchezwa Mei 8, 2021. Mnamo majira ya saa 7 mchana tulipokea taarifa kwa njia ya simu kutoka bodi ya ligi na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF ikituelekeza kuhusu mapendekezo ya kuahirishwa kwa mchezo huo kutokana na maelekezo ya serikali. Muda mfupi baadaye tulipokea taarifa rasmi ya kimaandishi juu ya uamuzi kutoka kwenye mamlaka hizo zinazosimamia mchezo wa soka nchini Tanzania. Pamoja na kusikitishwa kwa uamuzi huo, sisi kama klabu tulikubali, hasa tukizingatia kwamba sote tunafanya shughuli hizo chini ya mamlaka hizo, na tunaamini kwamba kama wao wenyewe wamekubaliana na kuchukua hatua hiyo, basi wanazo sababu za msingi za kuahirisha, na hivyo hatukuhoji. Aidha, tulitaarifiwa kuwa wenzetu Yanga nao walikuwa wamepata taarifa kama hiyo, ambapo walikubali na muda mpya wa mchezo kuanza. Katika kuheshimu na kutekeleza mabadiliko yale, tulibadili ratiba zetu za ndani, ikiwemo kusogeza mbele muda wa kupeleka timu uwanjani. Hata hivyo, tulipofika uwanjani tulianza taratibu zote za kimchezo mbele ya wasimamizi wa mchezo akiwemo General Coordinator. Ghafla saa 12 tulitaarifiwa kwamba mchezo umeahirishwa na hatukupewa sababu yoyote ya msingi inayopelekea ahirisho hilo. Tulishindwa kuelewa sababu ni nini hasa, tukizingatia kwamba maelekezo tuliyokuwa nayo kutoka kwa bodi ya ligi yalikuwa ni kusogezwa mbele kwa muda wa mchezo kuanza kama ilivyoelekezwa na serikali. Mkanganyiko huu ulifanya tujiulize, hili ni swala la kuashiria, hili ni swala la mkanganyiko huo ulitufanya tujiulize hili swala la kuahirisha mchezo limetokea wapi, lakini hatukupata jibu. Sote tunajua kitendo kilichofanywa na Yanga tafsiri yake ni kugomea mchezo na adhabu yake ni kushushwa madaraja mawili na Simba kunufaika kwa kupewa alama 3 na magoli 2. Mbali na hivyo, kitendo chao cha kugomea na kuondoka ni sawa na kuusaliti nchi na serikali ambayo ilitoa maelekezo ya kusogeza mechi mbele masaa 2 zaidi. Hivyo basi, kwa upande wetu tunaamini kwamba ahirisho lile la mechi lilifanywa makusudi na bodi ya ligi kwa nia ya kuipendelea Yanga ambayo ilipaswa kutii maagizo yao ya kuahirisha mechi na kusogeza mbele muda wa mechi kuanza. Simba imesikitishwa sana na uamuzi huu wa bodi ya ligi ambao unaonyesha dhahiri nia ovu juu ya klabu yetu.
Sports Club ndio inaingia taratibu, na mwana BM3 akiwa amevaa jula lake anashika shika ndevu zake zile alizobatizwa na Baraka Mpenja za Kalanti, akiwa anakula Chris Mushimba Kope Mugalu Mzamiru Yassin Aish Salum Manula Onyango wakiwa wanawasili na Captain John Bocco.
Na jambo jingine linaloongeza mashaka zaidi ni katika kadhia hii ni kuiruhusu klabu ya Yanga kuingia uwanjani kinyume na utaratibu wa muda maalum unaoruhusiwa kabla ya kuanza kwa mchezo husika.
Simba ndio inawasili sasa hivi kwa muda ambao walikuwa umepangwa baada ya kubadilishwa, manake wanawasili saa 11 wakijua mchezo ni saa 1 usiku, lakini sasa hivi sasa
Simba Sports Club inaona jambo hili limeratibiwa kinazi zaidi na bodi ya ligi na inaomba vyombo vyetu kuhusu kushughulikia na kuangalia kwa undani zaidi ili kubaini ukweli wake.
Clatous Chota Chama fundi huyo.
Sisi tunajiuliza kwamba bodi ya ligi, TFF na serikali havina nguvu ya kimaamuzi kwa klabu moja ya mpira hadi igomee maelekezo yake, na kisha bodi ya ligi ipinge maelekezo ya serikali ya kusogeza muda wa kuanza mechi yenyewe, iamue kuahirisha mchezo bila kuzingatia athari zinazoweza kujitokeza. Klabu yetu imeamua kuziandikia mamlaka husika ili kupata ukweli juu ya jambo hili na baadaye ikiwezekana zichukue hatua stahiki. Mwisho, tunawapa pole mashabiki wetu, wanachama, wapenda soka na Watanzania wote kwa ujumla kwa misukosuko yote ya jana walioipata, na mamlaka zitatoa maelekezo ya kumaliza jambo hili kwa haki na kwa kuto kumwonea au kumpendelea yeyote.
Sports Club ndio inaingia taratibu, na mwana BM3 akiwa amevaa zula lake, anashikashika ndevu zake zile alizobatizwa na Baraka Mpenja za karantini, akiwa anakula Chris Mushimba Kope Mugalu, Mzamiru Yasin, Aish Salum Manula, Onyango wakiwa wanawasili na Captain John Bocco. Simba ndio inawasili sasa hivi kwa muda ambao walikuwa umepangwa baada ya kubadilishwa, manake wanawasili saa 11 wakijua mchezo ni saa 1 usiku, lakini sasa hivi sasa Clatous Chota Chama fundi huyo akiwa anasikiliza sikiliza muziki taratibu kabisa, kivaa na kiatu nzuri kabisa.
Na tunawasihi mashabiki wetu kuwa watulivu katika kipindi hiki ambapo tunaamini haki itatendeka. Imetolewa na idara ya habari Simba Sports Club, Mei 9, 2021. Sasa hiyo ndio taarifa ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kutoa, lakini kikubwa wameweza kuainisha kwamba mashaka yao na wameelekeza kwamba wanaamini kwamba mamlaka husika zitachukua hatua na zitatoa maelekezo.
Sports Club ndio inaingia taratibu, na mwana BM3 akiwa amevaa zula lake, anashikashika ndevu zake zile alizobatizwa na Baraka Mpenja za karantini, akiwa anakula Chris Mushimba Kope Mugalu, Mzamiru Yasin, Aish Salum Manula, Onyango wakiwa wanawasili na Captain John Bocco.
Tunaamini kila mtu, mtazamaji wetu, msikilizaji wetu, mfuatiliaji wetu, bado kila mtu ana mashaka. Hakuna aliyetoka na kauli nje ya afisa habari wa soka wa shirikisho la soka nchini kwetu Tanzania, Bwana Clifford aliweza kutoka hadharani na kuelezea kwamba imeahirishwa kutokana na maelekezo ya mamlaka zilizo juu.
Simba ndio inawasili sasa hivi kwa muda ambao walikuwa umepangwa baada ya kubadilishwa, manake wanawasili saa 11 wakijua mchezo ni saa 1 usiku, lakini sasa hivi sasa
Sasa hapa kila mtu amekuwa na mkanganyiko, hakuna mtu aliyetoa kauli nyingine baada ya hapo. Kwa watu wanafikiria nani atawalipa compensation yake, nani atalipa gharama hizi, lakini tunaamini kwamba hili jambo litazungumzwa na wakubwa hawa watakaa chini watazungumza.
Clatous Chota Chama fundi huyo akiwa anasikiliza sikiliza muziki taratibu kabisa, kivaa na kiatu nzuri kabisa. Hao ni wekundu wa Msimbazi, lakini kwa upande wa wananchi, lakini bado hawajatoka katika vyumba vya kubadilishia nguo, labda kuna majadiliano ambayo yatakuwa yanaendelea.
Kuna wengine wanasema kwamba Simba wanapendekeza kwamba Yanga aweze kushushwa na daraja mwenyewe. Tunaamini kanuni hizo zipo, lakini tunaamini hizi timu kubwa, unajua timu kubwa zina watu nyuma.
Hiyo hizi ni timu ambazo zinategemewa na taifa hili la Tanzania. Huwezi jua serikali ikiwa inafanya jitihada labda ya kuwatuliza tuliza wananchi, manake labda upande mmoja kizani kuna figisu ambazo zinakuwa zinaendelea, lakini Yanga wameripoti muda wa awali ambao wenyewe wanasema kwa mujibu wa kanuni na sheria za bodi ya ligi ya TFF kwamba hauwezi kubadilisha muda mapema au muda mchache kuelekea kwenye mchezo.
Tunaamini inaweza isifikiwe hatua hiyo ya kushushwa daraja, lakini kuna hatua zitafikiwa ambazo pia, lakini na mtu mamlaka zenyewe zinahitaji pia kutazama jambo hili, kwa sababu kadhia zilizopatikana nyingi, mtazamaji mwenyewe unafahamu, hata kama uko mikoani umeona kadhia zilizokuwepo. Asante kutufuatilia BMTV Tanzania, tufuatilie upande wa Instagram, Facebook na Twitter, jina moja tu la BMTV Tanzania. Asante kuendelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia.
Inatakiwa ni masaa 24 ubadilishe. Sports Club ndio inaingia taratibu, na mwana BM3 akiwa amevaa zula lake, anashikashika ndevu zake zile alizobatizwa na Baraka Mpenja za karantini, akiwa anakula Chris Mushimba Kope Mugalu, Mzamiru Yasin, Aish Salum Manula, Onyango wakiwa wanawasili na Captain John Bocco. Simba ndio inawasili sasa hivi kwa muda ambao walikuwa umepangwa baada ya kubadilishwa, manake wanawasili saa 11 wakijua mchezo ni saa 1 usiku, lakini sasa hivi sasa Clatous Chota Chama fundi huyo akiwa anasikiliza sikiliza muziki taratibu kabisa, Nike yake nzuri kabisa.